Mheshimiwa Mwenyekiti, sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu na makazi katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa maana nyingine, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi na hali yao ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Takwimu hizi za msingi ndio zinazoweza kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, yakiwemo makundi maalum yenye uhitaji maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, vijana na wazee, hivyo kurahisisha uandaaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji wa mazingira yaliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa kipekee wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni pamoja na: moja, kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025, mageuzi ya masuala ya afya ya jamii na jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kitaifa. Mbili, taarifa za idadi ya watu husaidia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na kusaidia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ya tatu, taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi za mipango katika ngazi zote. Nne, kugawio katika kukokotoa viashiria vingine, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, ajira na ukosefu wa ajira na kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi. Tano, kusaidia katika taarifa inayowezesha serikali kujua ongezeko la idadi ya watu kwa mgawanyo na viashiria vingine ambavyo ni muhimu kwa usimamizi wa mazingira. Na sita, ni msingi wa utawala bora na ujumuishaji wa demokrasia. Takwimu sahihi za sensa zinahitajika kwa ajili ya ugawaji wa majimbo ya uchaguzi kwa ufanisi, pia kurekebisha mipaka ya kiutawala katika serikali za mitaa.
Mkurugenzi, hii miongozo ni nakala ya serikali imeandikwa confidential, ifike mpaka ngazi ya kitongoji, kwa sababu kuna mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji ametajwa huku, ajue yeye na kamati yake wanatakiwa kufanya kitu gani. Jambo la pili, hizi kamati kila mmoja ni waombe akatimize wajibu wake. Muda ni mfupi, kwa mfano sasa hivi mwaka umeisha 2021. Kwa hiyo mwakani mwezi wa 8 wala sio mbali. Muda ni mfupi wa kuanza maandalizi, na tujue tunaanza maandalizi haya sensa kama tulivyoambiwa kuna vipindi vitatu. Tuko kwenye awamu ya kwanza, awamu ambayo watu wengi kipindi hiki wako mashambani. Bahati nzuri sensa imekuja kuangukia kipindi ambacho tutakuwa tunavuna nafikiri, au tunamalizia kuvuna. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna kazi kubwa ya kushughulika na watu ambao watakuwa wanaenda mashambani wapate elimu juu ya hii sensa. Kila mmoja akatimize wajibu wake. Mkatoe rai kwa wananchi wetu, wasifiche taarifa. Ukificha taarifa ya uwepo wa mlemavu, kwa mfano nachukulia, tayari umemnyima haki ambazo angeweza kuzipata kupitia mipango ya serikali. Kwa hiyo tusifiche taarifa ya kundi lolote, mtu wa aina yoyote. Ukiulizwa una mifugo mingapi, sasa Wasukuma mimi sio watani zangu, lakini wao wana kundi kubwa la mifugo huku. Kwa watusaidie kutoa takwimu halisi ili mpango wa serikali wa kujua sasa ranchi tu nini majosho Tupeleke wapi waone umuhimu wa kutuletea na sisi huku kulingana na mifugo tulionayo, lakini itatusaidia hata kuwa na matumizi bora ya ardhi na kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo tusifiche hizi taarifa kabisa. Chochote utakachotakiwa kukitoa kitoke kwa usahihi wake. Mmesikia wakati anatoa taarifa fupi, mimi nazungumza kundi moja tu la walemavu, lakini kuna makundi maalum yanajulikana. Kwa hiyo tusifiche. Hata kama una wake 10, wewe sema tu na wake 10 na wajulikane wako wapi, wanafanya nini.